Shalom mwana wa Mungu, ni siku nyingine nzuri Mungu ametupa nafasi ya kushirikishana ujumbe, na ujumbe wetu wa leo tutakaoshirikishana unatoka kwenye kile kitabu cha waraka wa pili wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ile ya pili, tutasoma ule mstari wa 20 hadi ule mstari wa 22. Na neno lake Mungu linasema, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana ingekuwa heri kwao kama wasingaliijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni. Neno la Mungu. Wana wa Mungu, ujumbe wetu wa leo unasema usirudi nyuma. Usirudi nyuma. Pamoja na mambo mengi ambayo yanaendelea katika maisha ya wokovu, usikubali kurudi nyuma. Inawezekana majira haya kuna wengine wanajutia kwa nini walimjua huyu Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na kuna wengine majira haya wameshaamua kurudi tena kwenye njia ya zamani. Lakini Mtume Petro anaweka wazi hapa, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Unapoishi maisha ya dunia, maana yake unaishi katika uchafu. Unaishi katika maisha ambayo ni magumu, maisha ambayo hayawezi kuelezeka. Na ndio maana Mtume Petro anatumia neno hili, kuyakimbia machafu. Unapomjua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, moja kwa moja unakuwa umeyakimbia machafu ya dunia hii. Na anasema kama wakinaswa tena, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Watu wengi sana ambao wamerudi nyuma baada ya kumjua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, mara nyingi maisha yao huwa yanabadilika sana, huwa yanakuwa mabaya zaidi. Kama alikuwa anakunywa bia moja, basi unakuta anakunywa kreti zima. Kama alikuwa anafanya uzinzi na wanawake wachache au wanaume wachache, anaongeza spidi zaidi. Kwa nini? Kwa sababu shetani anamfunga zaidi ili asipate kurudi tena katika ile njia ya kweli. Anasema maana ingekuwa heri kwao kama wasingaliijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu aliyopewa. Kwa hiyo Mungu anasikitika, anasema ni heri wasingeijua hiyo kweli kuliko kuijua ile kweli na tena kurudi nyuma. Na anamalizia huu mstari wa 22, anasema lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe. Pendwa mwana wa Mungu, unapoijua njia ya kweli, unapomjua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na tena ukarudi nyuma, maandiko yanafananisha na mbwa aliyerudia matapiko yake mwenyewe. Alikula chakula akatapika, na hajui kama ametapika mwenyewe, anakula tena. Lakini anaweka mfano wa pili, anasema sawasawa na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni. Pendwa mwana wa Mungu, simama imara katika safari ya wokovu pamoja na magumu yote, lakini ujue ya kwamba Mungu amekupigania, Mungu amekutoa kwenye machafu ya dunia hii. Pamoja na hali unayoipitia huelewi, lakini endelea kung'ang'ana na Mungu mpaka dakika ya mwisho. Endelea kung'ang'ana na Mungu, usirudi nyuma mpendwa. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Mungu akikutazama anakuona umebeba, anakuona wa thamani kwa sababu upo ndani ya ufalme wa Mungu, ufalme wenye upendo, kuliko kurudi tena nyuma. Usirudi nyuma mpendwa. Kwa nini unataka kurudi nyuma? Songa mbele, songa mbele. Jumbe huu kukumbusha kwamba safari uliyoichagua ya kumkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, usirudi nyuma. Endelea mbele. Mungu akubariki sana katika safari ya wokovu. Mwisho wa siku utavalishwa taji. Ndio maana kuna waimbaji wameimba, ukimaliza kazi utavalishwa taji. Hauvalishwi taji hivi, lazima umalize kazi. Mungu akubariki sana. Amen.